Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tukirudi katika kipindi chetu cha Burdatul Madih cha Al-Imam Al-Busiri. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Imam Al-Busiri aendelea katika kusifu maana ya aya za Qur'ani, tukiwa tulifika katika wakasirati wakalmizani ma'dilatan falqistu min ghayriha fi nnasi lam yaqumi la ta'jaban lihasudin raha yunkiruha tajahulan wa huwa ainu alhadhiqi alfahimi kad tunkiru alainu dawa alshamsi min ramadi wa yunkiru alfamu ta'ma almai min saqami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Tukawa tumepita kuelezea maana wakasirati, aya za Qur'ani au Qur'ani yenyewe. Kasirati ni kama sirat, ni njia ilonyooka. Qur'ani ni njia ilonyooka. Maana yake as-sirat tumesema ni jisrun mamdudun ala matni jahannam, kuwa sirat ile tunayojua sisi, wa anna sirata haqqun wa anna nara haqqun. Sirat ni njia, yani kama bridge ambayo kwamba imewekwa ala matni jahannam, na ni nyembamba kama inavyosifiwa, na itabainisha baina ya mwema na mwovu katika kupita. Sasa asema Qur'ani nao wakasirati ni kama njia mzuri ya kubainisha baina ya mwema na mwovu. Atakaifuata njia hii atafaulu, atakayekosa kuifuata atafeli. Kwa hivyo Qur'ani ndio njia iliyoko. Wakasirati ni kama sirat, wakalmizani, na ni kama mizani. Kisha akaisifu Qur'ani kuwa ni kama mizani, kipimo, maadilatan, kiuadilifu. Falqistu, uadilifu, min ghairiha, kutokamana na isokuwa aya za Qur'ani, lam yaqumi fi nasi, kwa watu lam yaqumi, haikusimama. Maana yake haikuja kupatikana uadilifu isipokuwa katika aya za Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu aamrisha uadilifu. Kwa hivyo kwenye Qur'ani ndio panapopatikana uadilifu. Baada ya abiyati hizi, Al-Imam Al-Busiri akaingia kuelezea kuwa pana watu waipinga Qur'ani, pana watu ni mahasidi wa hichi kitabu, pana watu hawalali hawali, akili zao na muda wao wako katika kufikiria kitabu hichi tutakifanya vipi, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho kwamba Uislamu ukitaka kupigwa vita vizuri hupigwa vita Qur'an. Na ndio utaona kama ambavyo kwamba twaelezewa katika mawaidha siku nyingi, wanaoipiga vita Qur'ani walipoona kuwa Waislamu tukitaka kuwashinda na kuwaregesha nyuma ni hichi kitabu tu, tusiwaangalie misikitini wala wapi wala wapi, ni Qur'ani tu, kwa sababu Qur'ani ndio inawapeleka misikitini, Qur'ani ndio inawafanya wawe waadilifu, Qur'ani ndio inawafanya wawe na wirdi mbalimbali. Yani Uislamu mzima ni Qur'ani. Walitumia njia gani? Wakatuwekea ma TV, wakatuwekea vipindi, wakatuwekea movie, wakatuwekea katuni za watoto. Sasa masaa 24 tarikhi tukisoma nyuma tuambiwa kuwa watu wakiketi mama na mtoto na baba wakisoma hizbu. Sasa imebadilika, mama na mtoto na baba angalia kipindi, mama na mtoto na baba wote angalia kibonzo. Oh, mustashriqin, maadui wa Qur'ani, wakafahamu kwa njia hii tutakuwa Uislamu tumeweza. Na ukifanya hivi, ukiangalia utaona Hawawezi kuuzima Uislamu taban, hawawezi kuuzima Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Lakini nao kutushawishi na kuturegesha nyuma wamefaulu kiasi kikubwa sana. Sahi imekuwa Qur'ani ni fashion katika dressing nyumbani. Vinavyoangaliwa ni vipindi, vinavyoangaliwa ni simu. Kwa hivyo kutaka kutupoteza, wakaona watupotezee Qur'ani katika zifua zetu, watupotezee Qur'ani katika majumba yetu. Kwa hivyo tufahamu, pamoja na ukubwa wa Qur'ani, pamoja na Qur'ani ni uadilifu, Qur'ani ni surat, tufahamu kuna hasidi fulani yeye halali kuangalia tu wewe utasoma Qur'ani, husomi, kama husomi ajua ndo amefaulu. Ikiwa wasoma ajua ndo umemkera. Kwa hivyo Uislamu kufaulu kwake ni kushikamana na kitabu hiki. La ta'jaban lihasudin, usistaajabu, usistaajabu lihasudin, kwa hasidi, yani lihasudin, kwa mtu mwenye hasadi nyingi. Raha yunkiruha, maana sara yunkiruha, amekuwa huipinga Qur'ani. Usistaajabu. Tajahulan, hali ya kujifanya hajui, sio jahlan, tajahulan, hali ya kujifanya hajui. Tufahamu kuwa katika wizani wa tafaala kuna katika maani zake ni iddia, kujidai jambo ambao kwamba silo kihakika. Kama mfano tamaradha, amejifanya mgonjwa. Tajahala, amejifanya hajui. Taghafala, amejifanya ameghafilika, lakini hajaghafilika. Kwa hivyo la tajaban lihasudin, usimuone ajabu kabisa mtu hasidi sana. Raha, amekuwa yunkiruha, aipinga Qur'ani, apinga aya za Qur'ani, hataki hata kuiona. Tajahulan, hali ya kujifanya hajui. Tajahulan, kwa ajili ya kujifanya hajui. Yunkiru tajahulan, yani maana yake aipinga kwa sababu ajifanya kama hajui. Kwa sababu utakuta mustashriqina ni watu ambao kwamba huingia ile Qur'ani ndani wakaisoma na wakafahamu mambo mingi ya Qur'ani, lakini hawataki tu kuamini ukindani tu. Lakini panao wazungu ambao kwamba wa ile Qur'ani Sheikh wameingia ndani wafahamu mambo elimu ziliyoko za ndani ya Qur'ani, lakini wao hutafuta shubha ziko wapi tu, zile hawataki kujua. Kwa hivyo ule uhasidi wao uko kwa sababu gani? Hawataki kuiamini, hawataki kuziamini zile aya. Kwa hivyo la taajaban lihasudin, usimstaajabie hasidi mno. Raha yunkiruha, amesiri, amekuwa aipinga ama apinga aya za Qur'ani. Tajahulan, kwa kujifanya kuwa hajui. Wa huwa, na fil hali yeye, ainul hadhiqi alfahimi, ainul hadhiqi alfahimi. Ain, yani maana yake ndio dhati ya mtu mwenye akili. Alhadhiq ni mtu mwenye akili, mhodari. Alfahimi, mwenye kufahamu. Huyo mwenye kupinga hasidi, na fil hali yeye ndio dhati ya mtu mwenye kufahamu, ufahamu wa ndani. Alhadhiq, mwenye kufahamu. Almahir, mtu ambaye kwamba ni hodari. Alfahimi, mwenye kufahamu. Utamkuta yeye aipinga, lakini yeye ndo ainul hadhiq, yeye ndo dhati ya mtu mwenye kuifahamu Qur'ani, tena ufahamu wa ndani. Kwa hivyo usione ajabu hawa hupinga kwa sababu gani? Tajahulan, hujifanya kama hawajui, hawataki tu, lakini miujiza ya Qur'ani wayaona kila siku wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajawatilia tawfiki. Qad tunkiru al-ainu, huenda likapinga jito dhau ashamsi, mwangaza wa jua, min ramadin, kutokamana na mato ya kualika. Asema usione maajabu. Tashbihu tamthil al-Imam al-Busiri, yani balagha nyingi hapa ndani kwenye Burda, leo utaamua kuzitaja taja kila mahali, kila ubeti, mambo ya balagha zitakuwa ndefu, lakini kila beti ukiona utaona tashbihi, istiara. Kwanza tashbihi na istiara ndio useme istiara, tashbihi ndani hivi hivi. Sasa baada ya kusema usistaajabu, staajabu na hasidi ambaye kwamba aipinga Qur'ani, kumbe yeye ndo aifahamu Qur'ani vizuri. Akwambia kwa sababu gani? Qad tunkiru, huenda mara nyingine akapinga akakanusha dhau ashamsi, mwangaza wa jua. Jito mara nyingine huweza likakataa mwangaza wa jua, min ramadin, kwa sababu ya kualika. Mato ya kualika ni mtu yoyote ambaye kwamba ana macho, ugonjwa wa macho, ile kuwa redi macho, hataki kuangalia jua kila siku, ya jua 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 liko, lakini sikio atalipinga, hataki jua kabisa kwa sababu ya ule ugonjwa alionao. Wayunkiru alfama famu, na mara nyingine huenda mdomo ukapinga taama almai, tamu ya maji, min sakami, kutokamana na ugonjwa. Sasa ule mwenye macho, ugonjwa wa macho, anapofanya macho hivi kwa hataki jua, haimaanishi kwa jua haliko, jua liko. Na ule mwenye kwenye kupinga Qur'ani kwa uhasidi tu na aifahamu Qur'ani, anapoipinga Qur'ani sio maana Qur'ani haina fadhila. Fadhila za Qur'ani zitabaki pale pale. Ni kama ule mfano mwenye ugonjwa wa macho au hapendi mwangaza wa jua. Au wayunkiru alfamu, na huenda akapinga, ukapinga mdomo ta'ama almai, ladha ya maji, min sakami. Wewe hujaona mgonjwa ukampatia chakula chote akwambia mimi nasikia tu baridi, usikii ladha yote. Kwani kile chakula hakina ladha? Hebu mpatie mtu mwingine ambaye si mgonjwa, umwangalie atakila namna gani. Chakula kinao ladha ile ile, lakini yeye kwa sababu ya ugonjwa aona chakula hakina ladha. Kwa hivyo hao wanaojua masala ya Qur'ani, wanaosomea Qur'ani, kuiangalia ndani, wafahamu Qur'ani kwa hivyo, lakini wana ugonjwa, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, wana ugonjwa wa inadi. Ule ugonjwa wa inadi ni sawa na mtu mwenye macho kisha ana ugonjwa wa macho hawezi kuangalia jua, na ni sawa na mtu ambaye kwamba ana malaria, ni mgonjwa, homa imemshika vizuri, aona kila chakula hakina chumvi, kila chakula hakina ladha. Hawa ni wagonjwa pia hawa ambao kwamba waipinga Qur'ani, hawataki kutangaza haki iliyomo ndani ya Qur'ani, sababu na wao wagonjwa. Kad tunkiru al-ainu dhaw ash-shamsi min ramadin, huenda jito likapinga mwangaza wa jua, min ramadin, kutokamana na sababu nini? Ni mato ya kualika, yani yale mato ambayo kwamba yamekuwa redi, mtu amekuwa mgonjwa wa macho aweza kupinga mwangaza wa jua, lakini haimaanishi kuwa ndio jua halina mwangaza. Wayunkiru al-famu, na huweza mdomo ukapinga nini? Ta'ma al-mai, ladha ya maji, min saqami, kutokamana na ugonjwa. Mtu akiwa mgonjwa huona vitu havina ladha. Sasa hawa wenzetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze sote, wao huona wapinga Qur'ani kwa sababu ni wagonjwa, vifua vao vimetiwa ghishawa, macho yao yametiwa ghishawa, masikio yao yana waqrun, vifua vao vimewekwa hijabu. Kwa hivyo ni ugonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Ikiwa tumemaliza mlango wa Qur'ani, Al-Imam Al-Busiri aingia katika mlango ambao kwamba unaojulikana kama Al-Isra wal Mi'raj, Isra ya Mtume na Mi'raj ya Mtume. Tufahamu kuwa Al-Isra ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutolewa kutoka Makka nyumbani pale mpaka Baitul Maqdis. Al-Mi'raj ni kuanza Baitul Maqdis pale kupanda juu mpaka kwenda kuonana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mlango tunaongea ni Al-Isra wal Mi'raj. Al-Imam Al-Busiri alipoelezea miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha miongoni mwa miujiza ya Mtume akataja miujiza mikubwa aliyopewa Mtume ambayo kwamba ni aya za Qur'ani, akipendelea kitabu Al-Kitab Al-Qur'anul Karim ambayo kwamba ni Al-Yammul Muhit, Al-Dhikrul Hakim, Al-Bahrul Basit, ambapo kwamba ni Qur'ani. Alivyotaja miujiza ya Mtume akataja min a'dhami mu'jizatihi, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amempatia, ambapo kwamba ni Qur'ani. Al-Imam Al-Busiri akaingia kuendelea kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabidi arudi amkhutubie Mtume, amwambie ya khaira man yammama al-afuna sahatahu, ya khaira, ewe mbora zaidi, man ambaye kwamba yammama, yani amekusudia, wamekusudia alafuna, wenye haja, alafuna, wenye kuomba, sahatahu, wamekusudia ukumbi wake.
Ewe mbora wa ambaye kwamba wamekusudia wenye kufanya nini? Ya khaira man yammama alafuna sahatahu, wamekusudia alafuna wenye jamu ya alafi, mwenye kuhitajia, wale wenye kuhitajia wamekusudia ukumbi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amkhutubia Mtume akwambia, akimwambia ya khaira man yammama alafuna sahatahu, ewe mbora ambaye kwamba wamekusudia, man qasada, ambao kwamba yammama amekusudia, wamekusudia alafuna, wenye haja, wenye kuomba, sahatahu, ukumbi wake. Sa'yan, wamekuja kiuvio, yani mayammamu sa'yan, yani maana yake wamekusudia kumkusudia Mtume sa'yan, kuenda mbio. Wa fawqa mutuni yani alafuna sa'yan wa fawqa mutuni al-ainuqi rusumi, wamemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam fawqa mutuni, juu ya migongo, al-ainuqi rusumi, ya ngamia wingi. Arrusumi, wenye kupiga mafundo wakati wakitembea. Arrusum ni jamu ya rusum, yani ngamia ambao kwamba akitembea, rasumun rusumun, mimbabi kitabun kutubun. Ngamia yule ambao kwamba akitembea huacha alama njiani, mifunda ile kwa sababu ya kujipemba. Sasa ya khaira, ewe mbora, maana ambaye kwamba yamma malafuna, wamekusudia wenye haja, sahatahu, ukumbi yake. Wamekusudia vipi wenye haja? Sa'yan, mbio, wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fawqa mutuni al-ainuqi rusubi, na juu ya migongo ya ngamia wenye kupiga mifundo, wenye kwenda mbio na kupiga mifundo wakati wakenda. Asifu, yani wale watu ambao kwamba waenda katika ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni baadhi ya maana ya ubeti, au baadhi ya maana nyingine, wale ambao kwamba wamemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutawassal na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa dua. Waman, na ambaye kwamba ya khaira man yamma malafuna, kisha waman, na ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam huwa al-ayatul kubra limu'tabirin waman huwa an-ni'matul uzma limughtanimi, ambaye kwamba Mtume ambaye kwamba al-ayatul kubra ndio aya kubwa zaidi, ndio miujiza mikubwa zaidi, limu'tabirin, kwa mwenye kuzingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa alama kubwa zinapambanua haki na batili kwa ule mwenye kuzingatia. Hakuna aya katika dunia hii, al-ayatul kubra ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini limu'tabirin. Kwa nini aseme hivi? Kwa sababu panao watu ni wagonjwa. Maneno kama haya yeye atakwambia wewe wapitisha Mtume mpaka. Maneno kama haya yeye atakwambia usifikie kumsifu Mtume hivyo, wala hutambui makosa yako wapi. Haweki tahdidan makosa yako wapi. Ndio Al-Imam Al-Busiri akasema limu'tabirin, mwenye kuzingatia mkubwa Mtume ni al-ayatul kubra limu'tabirin. Waman, na mtu ambaye kwamba yani Mtume an-ni'matul uzma, ndio neema kubwa limughtanimi, kwa mwenye kupata kutaka kupatiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio an-ni'matul uzma, Mtume ndio neema kubwa limu'tabirin, kwa limughtanimin, kwa ule mwenye kutaka kupatiliza. Ightanama ni mtu kupatiliza. Apendelea kuwa annahu alayhi salam, annahu alayhi salatu wassalam huwa al-ayatul kubra, ndio aya kubwa zaidi katika huu ulimwengu, limu'tabirin, kwa mwenye kufikiria. Waman huwa ni'matul udhma limughtanimi, Mtume ndio neema kwa ule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kupatiliza, ni mwenye kutaka kupatiliza. Tukome mpaka kwenye ubeti huu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.